Yangu na taaluma yangu ya sheria kuleta mabadiliko ya kweli katika jamii ninayoipenda ya wana Kivule. Sasa kwa nini nimeamua kugombea?
Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, kwa maana ya mwaka 2020 mwaka 2025, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilipokuja kuomba kura hapa, iliahidi itajenga barabara. Na kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2025 waliahidi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 213 kujenga barabara za lami katika jimbo zima la Ukonga, ambapo wakati huo Kivule ilikuwa ni sehemu ya jimbo lile. Sasa nataka niwaulize swali moja. Kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, kuna barabara yote ya lami mmeiona hapa? Kuna barabara yote ya lami mmeiona hapa? Sasa mnataka tena kuwapa miaka mingine mitano ili wawaletee mashimo kwenye barabara? Mko tayari kuendelea kuichagua CCM? Mko tayari kuendelea kuishi kwenye barabara za vumbi? Mko tayari kuendelea kuishi katika barabara zinazojaa maji na matope wakati wa masika? Sasa kama mmechoka hali hiyo, uamuzi upo mikononi mwenu siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 mtakapokwenda kukichagua chama cha ACT Wazalendo kwa kumchagua Peter Madeleka kuwa mbunge wa jimbo la Kivule na madiwani wa kata zote, ili waende wakaisimamie vizuri serikali kule bungeni, ili fedha zinazotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika jimbo letu zinatumika ipasavyo na sio zinaishia katika matumbo ya watu wachache. Sawa sawa. Sababu ya pili iliyonifanya nichukue uamuzi wa kugombea ubunge katika jimbo hili ni huduma mbovu za afya. Tumeshuhudia katika jimbo letu, kama ilivyo sehemu kubwa ya Watanzania, wakifariki kwa kukosa matibabu. Wengine wanaumwa magonjwa ambayo yanahitaji Panadol tu, lakini wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kushindwa kuweka vifaa tiba na madawa katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya jimbo letu. Juzi mlimsikia wenyewe mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi akisema kwamba watakapochaguliwa tena mwaka huu wataacha kuzidai maiti. Yaani kwa sasa tunapozungumza, ukifariki utadaiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunaahidi na ni kimsingi tumeanza kutekeleza baadhi ya mambo bila kusubiri kuchaguliwa. Kuna wananchi wa jimbo la Kivule 17 walifariki, Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani huko waliko, na maiti zao zilizuiliwa kwa takribani siku 48 katika hospitali tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam. Sasa kwa sababu sisi chama cha ACT Wazalendo tunathamini utu wa mtu akiwa hai na akiwa umauti, tumekwisha chukua hatua ya kwenda kulipia hizo maiti 17 ili ziende zikazikwe, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa na utawala wa kidhalimu namna hii ambao unadai hadi maiti. Kwa hiyo tukichaguliwa, licha ya kwamba tutaimarisha huduma za afya kwa upatikanaji wa afya ya uzazi, lakini tutahakikisha huduma nyingine ambazo ni za kibingwa hazihitaji Watanzania kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi zingine kuzifuata. Sababu na uwezo wa kufanya huduma hizo zipatikane ndani ya nchi yetu tunazo. Ninawasihi sana wanakivule, msikubali kuendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata hapa tunapozungumza kuna kituo cha afya hapa, kuna zahanati. Juzi mlimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema mwanamama atakayetaka kujifungua ambaye hana hela arudi nyumbani kwa mmewe akachukue kisu, spana na bisibisi ili ajifungue. Huo si ni udhalilishaji? Ni udhalilishaji, sio udhalilishaji? Sisi tutahakikisha kila mwanamama mjamzito ambaye anafika kwenye hospitali au kituo chochote cha afya anajifungua kwa usalama Kutokana na huduma bora zitakazokuwepo katika vituo hivyo, ili mtoto anayezaliwa aweze kweli kuwa taifa muhimu la siku zijazo. Sawa jamani? Kwa hiyo ili tuweze kutimiza azma hiyo ya kuwa na huduma bora za afya zinazotuhakikishia uhai, ni lazima tufanye maamuzi magumu na muhimu kwa kuichagua ACT Wazalendo kumpeleka Peter Madeleka bungeni ili aweze kwenda kuisimamia serikali kuhakikisha zile fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya miundombinu zinatumika vizuri na sio kuchezewa chezewa tu na watendaji ambao hawana uchungu na taifa hili. Sawa jamani? Wangapi mtamchagua Peter Madeleka? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kila mwaka takribani shilingi bilioni 48 ambazo zingepaswa kutumika katika jimbo la Kivule zinaporwa, na wanaozipora wengine wamekuwa katika utendaji wa halmashauri katika nafasi ya unaibu meya, na leo wanakuja kuwaomba ubunge. Mtamchagua mtu kama huyo? Sasa tukubaliane jambo moja la msingi. Mtu yoyote wa CCM akija katika viwanja hivi leo, kesho au kesho kutwa kuwaomba kura mumchague awe kiongozi wenu, mbunge au diwani, muulizeni kwanza fedha za kujenga barabara ya lami kwenye jimbo hili, kwenye kata hii ya Majohe ziko wapi? Wangapi mtamuuliza swali hilo? Msikubali kuja kupewa hadaa na watu ambao hawako hapa kwa ajili ya kuboresha maisha yenu. Tumeelewana? Kila mwananchi anapata bima ya afya. Bima ya afya ambayo itamhakikishia si tu kupata huduma za afya, lakini huduma bora za afya zenye lengo la kulinda uhai wake. Msingi wa maendeleo yoyote wa nchi yoyote duniani, msingi wa maendeleo wa nchi yoyote duniani kwanza kabisa ni uhai wa watu. Ukiwa na taifa au jamii ambayo hawana uhakika wa kuishi kutokana na maradhi pindi yanapowakuta, hilo taifa haliwezi kuendelea. Kwa hiyo sisi tutahakikisha huduma za afya zinapatikana kwa ubora unaotakiwa kulingana na rasilimali tulizonazo, lakini bila kusababisha mzigo kwa mwananchi kuchangia tena. Sawa jamani? Hapa kuna zahanati? Hakuna, kwa sababu fedha zilizoahidiwa kuletwa hapa ili zijenge zahanati zimeporwa, na waliozipora ni hao hao kijani. Sasa mkiwachagua tena itakuwa ni jambo la ajabu sana. Mtawachagua kijani hapa? Lakini bila kuwasahau vijana wenzangu ambao ndio asilimia kubwa ya idadi ya watu wote wa Tanzania. Nitahakikisha vijana hawabakii kuwa watazamaji. Tutatengeneza mazingira bora kupitia sheria zitakazotungwa bungeni ili kila kijana apate ajira itakayomhakikishia heshima ya utu wake, lakini na usalama wake kesho. Kutokana na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi ambazo zimepelekea ukosefu wa ajira, tunaona vijana wetu wengi wanakimbilia kwenye ajira ya bodaboda. Yaani bodaboda leo imekuwa ni ajira, lakini ni ajira ambayo ni hatari sana kwa watu wanaotumia hiyo bodaboda, wanaoendesha na wanaopakiwa. Ukienda pale hospitali ya Muhimbili kwenye kitengo cha mifupa Moi, utakuta vijana wengi sana wamepata ajali za pikipiki barabarani na wanaishia kukatwa miguu na wengine kufariki pengine kutokana na kukosa huduma za haraka. Sasa sisi tutahakikisha ajira ambazo vijana watazipata ni zile ambazo haziwaweki wao katika hatari ya kupata ajali na kupoteza maisha. Ni ajira ambazo zitakwenda kuongeza pato lao kama mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa, kwa sababu rasilimali za kufanya hivyo zipo. Tutatengeneza ajira mpya kupitia kilimo, tutatengeneza ajira mpya kupitia biashara ndogo ndogo na zakati, tutatengeneza ajira mpya kupitia uwekezaji mkubwa na Nchi yetu ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi ya yote, tutahakikisha yote ambayo yanapaswa kufanyika katika jimbo letu yanawashirikisha wananchi katika kufanya maamuzi. Maendeleo ambayo yanaletwa pasipo kuwashirikisha watu hayawezi kuwa endelevu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha wananchi wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ambayo wanayataka kwa kuwashirikisha kwenye kila hatua ya kupata maendeleo hayo. Peter Madeleka, mimi ni wakili wa kujitegemea, kijana wa Kitanzania niliyelelewa katika maadili ya haki, uwajibikaji na kuheshimu utu wa binadamu. Nina uzoefu wa kutetea wanyonge na sasa nataka nitumie nguvu hiyo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwateteeni ninyi wananchi wa Kivule, wananchi wa Majohe. Nataka Kivule iwe mfano wa maendeleo jumuishi, pawe mahali ambapo mtoto maskini anaweza kusoma, kuajiriwa na kuishi kwa heshima. Mabadiliko hayawezekani bila ninyi wananchi. Ndugu zangu wana Majohe, huu sio wakati wa kuendelea kulalamika. Ni wakati wa kusimama imara, kuchagua mabadiliko ya kweli. Kura yako kwa Peter Madeleka ni kura ya maendeleo, ni kura ya barabara, ni kura ya hospitali, ni kura ya elimu bora, ni kura ya ajira. Nichagueni nikawatumikie. Kura yako ya ACT Wazalendo ni kura ya haki, usawa na uwajibikaji. Kauli mbiu yetu ni haki na bata, haki ni kazi na bata, haki kwa wote. Kwa pamoja Kivule mpya inawezekana. Naomba kura zenu, ninaahidi sitawaangusha. Asanteni sana na Mungu awabariki.